Most of wasanii wengi wanaimba miondoko hii hapa, wanakuwaga wazuri sana kwenye uandishi. Yaani ukiangalia some type of Mbosso, sometimes, some types of Jay Melody, yummy things, umeona?
Yeah.
Wanakuwaga wazuri sana kwenye kuandika. Mnaandika wenyewe?
Kabisa naandika wenyewe.
Tunaandika wenyewe.
Nani ambaye ni mwandishi noma kati yenu?
Sote ni noma.
Amnaga wote ni noma. Amnaga nzuri mbaya. Yaani it's either nzuri au ni mbaya. Nani ni noma? Nani anajisi ni noma kuliko mwenzake? Najua kwenye wakati mnaandika idea za mtu mmoja zinakuwaga zinapitaga kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Labda alijibu hilo hapo na niliwe.
Binafsi wote ni waandishi wazuri sana, lakini siku zote unapokuwa watu mnatamani kutengeneza kitu kiwe kizuri, sometimes kunakuwa na mawazo pia ya watu wengine, so wenyewe wao wanaandika, lakini pia mawazo ya watu wengine tunayaheshimu kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kupata kitu kizuri zaidi.
Meneja ameogopa kuwa mbaya. Ameogopa akisema huyu ndo mzuri, yule atajisikia vibaya, ataanza ameogopa akisema yule ni mzuri kwenye uandishi. Kila mtu ana strength yake, naamini hilo. Nimeamua tu kuhide, lakini najua kila mmoja huyu labda mzuri kwenye uandishi, huyu mkali kwenye melody na kuja na ideas mpya. Speaking of tuzo za TMAs, labda TMA au tuzo zozote, lakini our own TMAs, tuzo za muziki wa Tanzania. Unahisi pale kuna kipengele cha upcoming artist kipo. Lakini upcoming artist ni yule ambaye tayari ameshaanza kuonwa nini kama Chino Kid vile tayari anapokelewa vizuri, watu wanaanza kumpokea. Umeona? Uone kabla alikuwa anafahamika before kwenye issue nyingine, lakini kwenye muziki ndo ameanza kuwa upcoming. Kwenye level ambayo nyinyi mpo, unadhani tuzo za TMA zingekuwa na category gani ambayo ingewahusu nyinyi?
Kwa sisi hapa tulipo tunge labda navyoona mimi tuna haki ya kugombea tuzo kwa sababu tunapambana, tunajituma, lakini sisi sana sana kwenye maandishi, kwa sababu mistari yetu watu wengi waga wanaipokea sana, lakini pia melody,
Yeah. Kwenye category ya uandishi, right?
uandishi ya
Ushakumwandikia nani ngoma yako apart from ngoma zenu wenyewe?
nishaandikia wasanii wengi, lakini bado sijabahatika kumwandikia star yote ngoma, lakini wasanii wadogo wadogo wengi sana wanakuja, mtu anakuja na kitu chake anataka nimsaidie kuandika nyimbo, basi mimi namchorea.
Una charge au unafanya for love?
Huwa anafanya for love tu.
For love.
Yeah.
Nani unatamani kumwandikia bro? Bro, brother. Nani unatamani kumwandikia wasanii ambao wanafanya poa?
Kwa mtu ambaye natamani kumwandikia
Au kufanya naye kazi, tuanze na vyote.
hapo kwenye kumwandikia hapa natamani muandikie sana mwanangu Jay Melody.
Yaani umwandikie Jay Melody?
Yeah, Jay Melody.
Kwa nini unatamani kumwandikia Jay Melody? Uandishi wake umepinda au una
Kutokana hamna hujapinda, anaimba vizuri afu nakuta kuna kitu zaidi ninacho kizuri nacho nikimuingizia kinakuwa unyama zaidi.
katika hawa wasanii hawa nani ambaye mnahisi sasa la pamoja, nani ambaye mnahisi anapewa tu mashavu na watu lakini sisi hatukanyagi, yani sisi ni wazuri kuliko yeye, ila tu amepewa platform ya kujulikana na nini, lakini sisi tuna uhakika tunamkalisha.
Ndio.
Ukizungumzia swala hilo mimi na sawa sawa.
Usiogope ubaya.
Kwa upande wangu mimi kila msanii anayefanya vizuri ni mzuri, kwa sababu mpaka amefikia pale alipo basi amejituma na ameonyesha kitu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake kizuri binafsi alichoumbiwa nacho.
Kwa mfano wewe na Chino Kid nani mbaya kwenye kuimba?
Kila mtu ana nafasi yake.
Acha uoga, kwani Chino Kid atafanyaje? Ongea tu. Unajua wanasema hata na yule alisema msema kweli mpenzi wa Mungu au uongo?
Kila mtu ana nafasi yake.
Kabisa brother.
Yaani wewe mwenyewe tu kimoyoni unajua kabisa nani mkali kati ya sisi wawili.
Hilo swali mimi kwa upande wangu ningeona wajibu mashabiki, kwa sababu wao ndio wanaweza wakaona bana Jux.
Asi unajua at the beginning ameniambia anajiamini. Yaani unajua mtu akijiamini ana uwezo wa kutoa majibu yoyote kuhusu yeye.
Ndio.
Labda Chino Kid unamuogopa. Haya, wewe na Loni Bwai nani mbaya kwenye kuimba? Be honest. Kwanza unamjua Loni Bwai?
Namjua vizuri tu.
Wewe na Loni Bwai nani mkali kwenye kuimba
Kwenye kuimba mimi nampa Loni Bwai kuliko mimi ya.
kuliko wewe? Naomba wakati tunaenda break, tafute nyimbo ya Loni Bwai yoyote ile ile aliyochapa na Mario ile pale. Alafu tutakuja kuchapa na ngoma yenu pia ambayo mmefanya kwa pamoja. Alafu tufanye mzani fulani hivi.
Ya.
Nani anaenda mjini hapa? Yeye kajikataa kampa Loni Bwai. Twende kwenye kwa hiyo wewe utampa nani kati ya Loni Bwai na bro hapa?
Kila mmoja ana nafasi kama nilivyosema.
Bro anaogopa ubaya sana wewe. Yaani Anaogopa kuonekana sijui yani ubaya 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 ubwela.
Yeah.
Ubwela.
Kweli, lakini kwa upande wangu mimi kila mtu anafanya vizuri, basi naona kila mtu ana kitu chake.
Kuna kitu kimoja wasanii wamemezeshana. Tunaenda kwenye break, lakini kabla break ngoja. Kuna kitu kimoja wasanii wamemezeshana kwamba ukiwa kwenye interview usimkandie msanii mwingine. Eti usiseme kwamba mimi ni mkali kuliko yeye. Hizo nini mnangu? Chapa kweli, be honest kwamba mimi ni mkali kuliko huyu. Mimi kati ya Diamond na Alikiba namkubali huyu. Coming to you my bro. Unaweza kumwachia manzi yako simu the whole day akakaa nayo?
Kiupande wangu mimi siwezi kumwachia simu yangu.
Why?
Kwa sababu muda wote yuko ananitumia message, "Wewe Kiloko upo wapi?"
Weka mic unaiweka mbali sana.
Kwa sababu nipo na harakati zangu kama hivyo za muziki. Sasa ni simu ndo kila kitu changu.
Sasa kwani muziki ni weekend, yani weekend mmeshinda wote yani utoki, una recording nini, sijui una ratiba ya kwenda kushoot sijui nini. Mpo wote tumekaa.
Mimi siwezi nikamwachia simu hata kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu na harakati zangu yani kwenye simu
Hizo harakati ni harakati gani?
za muziki.
Sasa za muziki kwani zina shida gani? Yaani jamani, kwenye mafanikio ya kila mwanaume si ndio kuna mwanamke nyuma? Si anakupa support kwenye muziki wako.
Ndio. Siwezi nikamwachia.
Kwa nini?
Tumewekeana hivyo bwana, simu yangu ya, yani simu yangu ni ya kwangu na kwako ni ya kwako, kila mtu na simu yake.
Oh, na mambo wewe, na mambo yako huko eh.
Hamna, sina kitu katika simu.
Na mambo anayaficha huyu.
Hamna. Yaani katika
Bro pale leo nawe pia uko kama
Hapana, mimi naweza nikamwachia simu yangu mpenzi wangu. Yeah.
Unaweza kumwachia siku nzima.
Naweza nikamwachia siku nzima.
Simu yako ina password?
Simu yangu password inayo.
Kwa nini sasa kama hakuna magendo?
Hamna password sometimes unaweka kwa sababu sometimes unashika watu simu lakini sio mpenzi wako. Unaweza kashika mtu mwingine labda ana nia fulani.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Kwa sababu najua sina mahusiano mengine zaidi ya mtu wangu ni mmoja tu na wanamjua watu, basi hivyo.
Mpenzi wako anaitwa nani kama kweli?
Anaitwa Chamideko. Chamideko.
Shemideko.
Chamideko.
Chamideko.
Chamideko. Ndio kwenye video?
Yeah.
Ah, kula chuma hicho. Wai, director hebu iguse tena video bwana.
Hapana.
Unajua mimi mwanzo nilikuwa sija consider vizuri. Kumbe shemeji yuko hapa hapa.
Umesikia? So hapana.
Chuma, sio huyo?
Sio huyo. Wanafanya naye video nyingi tu TikTok huko.
Ah. Ah, nimeshtuka.
Kwa challenge.
Ah, okay.
Yeah, but huyu ni vixen wangu tu pia.
Una hakika yeye anaweza kukupa simu yake ukakaa nayo? Wewe unaweza, yeye anaweza.
Na uhakika anaweza, lakini sijawahi kukaa na simu yake. Kwa sababu mimi mwenyewe sitaki pressure ndogo ndogo.
Naona mambo hayo, naona mambo hayo ya vijana wa Gen Z. Kwa hiyo wewe ya kwake hautaki.
Hapana, sitaki kabisa.
Safi sana, haina noma. Oya wewe, mahusiano ndo alivyo mwanangu. Mimi binafsi mimi naweza kumpa mpenzi wangu simu yangu akaa nayo siku nzima tu. Si uwazi. Ukweli ni uwazi, kwa nini ufichane fichane? Shika hiyo hapo mama. Mimi simu yangu kwanza haina password hapa. Una unlock, unafanya tu hivi, una swipe. Inafunguka yani. So mimi naweza, binafsi mimi naweza, ni hata siku tatu, lakini tu kuna zile mishe za msingi. Hey. Akipiga mtu wa maana hapo pokea. Mwambie Modoa anaoga au mwambie fulani anafanya hichi. Ukweli na uwazi.